Mashallah, mashallah. Karibu mpenzi.
Mshua, wewe si hauliziki.
Naam.
Leo nataka nikuridhishe.
Sasa kabla ya kuniridhisha, naomba kwanza nione kile ambacho kimekufanya utumie muda mrefu chooni kwenda kukisafisha. Wewe iko safi. Leo nitazama sana chumvini. Kifuatacho? Njoo basi tufanye, nimekusubiri kwa muda mrefu.
Tolea, usiwe na haraka na zawadi yako.
Kwa hiyo kumbe kuna zawadi nyingine tofauti na hiyo hapo.
Ndio. Tunaanza na pipi. Unakula kwanza pipi, afu utanikula na mimi.
Ah, usinifanyie hivyo bwana. Mimi nataka hicho ambacho kimekupa heshima ya jinsia yako. Kwa tunakula pipi kwanza.
Ndio.
Pipi tamu. Inaonyesha na wewe utakuwa mtamu zaidi. Mimi siwezi kuendelea kula pipi, pipi za wanawake. Sawa. Kula wewe kwanza. Yes. Ukila wewe hivyo, mimi nafikiria kama hii huku ipo mdomoni mwako. Sawa. Ingiza tena, toa. Ingiza tena. Yaani baada ya hiyo kuna pipi yako nyingine, pipi kubwa, sema pipi kubwa.
Pipi kubwa.
Pipi kubwa ndio inayofuata, sio?
Pipi kubwa.
Yes, kiss me baby. Asante. Tuakumoe mpenzi, sio? Alafu leo mbona umekuja tofauti sana, utafikiri sijai kukutumia baby.
Baby. Kawaida.
Kweli? Ah, sina kuona kama mpya wakati tushafanya sana. Njoo, sogea karibu. Sogea karibu.
Oh, Aisha. Karibuni Aisha.
Asante. Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Ujambo Bonita?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante. Mwalimu, uliniambia nikutafutie mwanafunzi ambaye anatembea na walimu shuleni, si ndivyo?
Ehe.
Ni huyu hapa, huyu ndo mwanafunzi ambaye anatembea na mwalimu shuleni. Mmoja wapo ni huyu.
Huyu Bonita?
Ndio.
Aya, niambie huyu Bonita anatoka na mwalimu gani?
Mwalimu, si ni wewe hapo?
Mimi?
Ni wewe.
Wewe ulijuaje?
Kuna fisi hatujui. Huyu ni rafiki yangu, ameniambia kila kitu.
Nani, sikiliza sasa hii, nani Aisha nikwambie. Muda huu ni muda wa tuition, si ndio eh?
Ndio.
Na wewe sasa hivi ulitakiwa uwe tuition. Afu mwalimu Yusuf kapita hapa sasa hivi, yani anaenda tuition. Kwa wewe sasa hivi kwanza wahi darasani, afu mimi huyu nitamalizana naye.
Ila mwalimu, mimi nilikuwa nimetoka zangu shule kubadilisha nguo, nikakuona hapa, nikaona bwana nitimize kazi yako.
Sawa, hili lina umuhimu lakini swala la tuition pia lina umuhimu zaidi. Wewe nenda, afu huyu mimi niachie. Sawa?
Basi sawa mwalimu, hamna shida.
Bonita. Hivi una shida gani mama? Yaani imekuwaje Bonita mpaka unakuja unawahadisi watu shule nzima kila mtu unamwambia? Unaona hili jambo ni zuri, wewe ni kama ni hatari.
Ile ni rafiki yangu ndio maana nimwambie baby.
Usiniite baby, hapa tupo njiani. Wewe usiona watu wanapita hapa Bonita. Yaani wewe kwanza unawaambia watu sijui mimi na alafu tena unakuja usiniite baby tukiwa katika mazingira ya shule, barabarani. Yaani mambo yao tukiwa faragha.
Sawa baby mwalimu.
Usiniite baby, si nimekuambia wewe, unaelewi.
Asa baby ulivyonitongoza utegemea nini?
Hata kama nimekutongoza sasa ndo uambie watu. Ili swala tulikubaliana ni la siri baina yangu mimi na wewe. Sasa hebu Bonita, inakuwaje unamwambia kila mtu huyu hivi huyu kweli kweli huyu na wakunda kumwambia siri zako kweli nani huyu Aisha huyu? Nielewe, unajua hichi kitu ni hatari. Hivi Bonita nikuulize, miaka 30 jela. Afu angalia umri wangu mimi, yani nikitoka na kuwaje?
Asa unataka hiyo siri kwani rafiki yangu namtaka?
Huyu mnafiki mbewe. Achana na habari ya kumtaka. Afu usiniite baby nani Bonita, hebu kuwa makini.
Kuwa makini, sio jambo hili la kumwambia kila mtu, haswa huyu sio mtu wa kumwambia vitu kama hivyo. Kuna mtu anaitwa Mshua, naomba uwe naye makini, kwa sababu huyo kazi yake ni kutembea na wanafunzi, kutembea nao, anatia mimba, anawaacha. Huyo Mshua anawaharibu watoto wa shule. Umenisikia?
Habari yako?
Salama dada, karibu.
Nimesikia unamtaja Mshua. Kwani wewe Mshua unamfahamu?
Yaani hapa ndo nataka nimjue vizuri. Ina maana ona, kwa sababu mimi nimepata tu tetesi zake lakini sijamjua. Wewe unamjua vizuri huyo Mshua?
Mshua namjua swa. Mshua ni mpenzi wangu mimi. Na hapa nilipo mimi ni Mama K wa Mshua.
Unamaanisha mama Kijacho
Wewe hapo ambacho hujaelewa ni kitu gani mzee wangu?
na ujauzito wa huyo Mshua?
Ndio manake.
Ehe. Si unaona nilikwambia? Yaani mimi hapa muda wote umeona nimesimama na huyu binti hapa, nilikuwa najaribu kumsihi kuhusiana na huyo mtu anaitwa Mshua, tabia na mambo yake. Umeona eh? Kwa hiyo yani imekuwa kama bahati na wewe umepita, umesikia, umekuja umetusaidia. Sasa hapo Bonita nafikiri umejifunza kitu. Umenielewa?
Ndio baby.
Mami.
Sikiliza nikwambie, huyu ana matatizo ya kusahau. Kuna mwalimu wake wa darasa anaitwa Baby. Kwa hiyo anapenda sana kunifananisha mimi na mwalimu wake wa darasa anaitwa Baby. Kwa hiyo sikutisha. Niambie mimi lengo langu kiukweli ni kumjua vizuri huyo Mshua.
Sawa mwalimu baby.
Umeona matatizo haya? Nimetoka kukwambia hapa sasa hivi. Wewe una matatizo gani kichwani Bonita? Wewe mtu yuko hapa unaropoka baby, kweli wewe unanitakia nini mimi?
Mwalimu, kiukweli binafsi mimi bado barua haijanifikia, lakini siwezi kusema haijafika kwa sababu nina muda kidogo sijaweza kuongea na dada yangu. Labda kama dada yangu ameweza kuipata na akakaa kimya, hajaweza kunishirikisha kwenye hili. Kwa hiyo sijui chochote ambacho kinaendelea.
Sawa, basi tuachane na hilo. Sisi tulichokuwa kilichotufanya mpaka tuandike barua ya wito kwenu, jambo kubwa zaidi tulikuwa tunataka tujue maendeleo ya Amina, kwa sababu Amina hajafika shule muda mrefu. Alafu hatujui Amina ana changamoto gani zinazomfanya akae nyumbani na nyinyi mkae kimya msije kutoa taarifa shule.
Mwalimu, Amina ana changamoto kidogo za kifamilia ambazo sisi kama familia tumeamua kukaa chini ili tuweze kuzitatua kwanza, alafu baadaye atarudi shule ataendelea na masomo.
Tumewapeni barua ya wito ili kujua changamoto za Amina. Yaani Amina amekumbwa na changamoto gani zinazomfanya akae nyumbani na nyinyi mkae kimya bila kuja kutoa taarifa shule.
Mwalimu, yapo matatizo mengi ambayo yanatuhusu sisi kama familia ambayo sidhani kama nyinyi walimu kwa sasa mnaruhusiwa kuhusishwa kwenye hili. Wewe tambua kwamba nimesha kuambia kwamba kuna changamoto kidogo zinazomkabili mwanafunzi wako na sisi kama wazazi tuko tunafanya hima kuweza kuzishughulikia. Amina atarudi shule baada ya hizi changamoto kuwa zimeisha.
Yule ni mwanafunzi na yupo sekondari. Kadri siku zinavyozidi kwenda, na maana kuna masomo yule anayakosa. Yaani ni changamoto gani ambayo inamfanya mtoto mnabaki naye nyumbani bila kutoa taarifa, mnaitwa hamji? Ni changamoto gani? Au mnahisi labda hizo changamoto sisi hatuna tetesi nazo? Na ndio maana sisi tumeandika barua, tumewaita nyinyi kwa sababu tunajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka unajua uniambie ukweli. Wewe kama mjomba, wewe kama mwanaume, hebu niambie ukweli, kwa sababu kama mngekuwa mna uwezo wa kuzitatua changamoto za Amina, sasa hivi angekuwa shule. Ni changamoto gani ambayo mnashindwa kuitatua mpaka leo ipo nyumbani na hamna mwelekeo wowote wa maana? Amina ni mjamzito, kweli sio kweli?
Ni kweli mwalimu, lakini hilo sio swala la kwanza kujadili hapa njiani mwalimu, kuwapa watu wengine faida. Hilo ni swala ambalo linatuhitaji sisi kama wazazi kuweza kukaa na nyinyi walimu kudiskasi na kupata mwafaka juu ya hili.
Sasa mjomba, kama ungelitaka hilo wewe ungekuja ofisini, na hamna mtu aliyetaka kuja kuliongelea swala hili barabarani, na ndio maana tulileta barua kwa heshima mje tulijadili kule. Mimi nikwambie kitu mjomba, unajua mtoto wakati unambeba tumboni ni wa kwako wako peke yako, lakini ukishamzaa tayari huyu mtoto anaangaliwa na jamii yote inayomzunguka. Yaani kwa ujumla serikali nzima inakuwa macho juu ya huyu mtoto, kuanzia malezi yake, elimu yake, kila kitu. Sawa, amepata ujauzito, kapewa na nani ujauzito? Hapo ndipo sisi tunapotaka kusimamia. Na maana mjomba ya kusimamia ni kupiga marufuku ili jambo lisiendelee, kwa sababu huyu kama amefanya vile, je, wale wanafunzi wenzie huku nini kinaendelea? Ina maana je, tukimwacha wale walomtia mimba na wengine ambao wakiona kwamba tunaweza tukafanya na mambo yakaenda tu, nini kitakuja kutokea kwa wao wanafunzi wetu?
Hivi Nambende, kwa nini unasema kwamba ule ujauzito wa yule binti sio wa kwako, wakati kwa ninavyojua mimi yule ni mke wako halali kabisa wa ndoa? Hicho kitu kinawezekanaje?
Dada Aisha, yani hapo unamuongelea ni mke wangu. Sawa? Na ni kwamba ile mimba sio ya kwangu, maana yake inamaanisha ile mimba sio ya kwangu. Tupokubaliana kwamba ninapotaka kupata tendo la ndoa tunaangalia kalenda ili kupata siku zile za hatari. Na ndio nakwambia kwamba ile mimba sio ya kwangu, na ikibidi natumia kondomu au namwaga nje.
Hivi mume wangu, unajua mimi ni mke wako, lakini sijui kwa nini unanyima haki zangu za msingi. Mara ngapi nimekwambia kwamba mimi ndani nahitaji mtoto, lakini wewe ndio kikwazo kikubwa. Mimi nimechoka maisha kwa kila siku nakaa natumia kalenda. Haya maisha mimi nimeyachoka na mimi nahitaji kuitwa mama. Nimechoka.
Mke wangu, mimi swala la mtoto ni bado kabisa. Na kama tulivyokubaliana kutumia hiyo kalenda. Na ndio maana hata mimi na ninashukuru kwa kutii kauli yangu ya kutumia kalenda. Mke wangu, hivi maisha yenyewe hapa yako wapi? Unaona kuna maisha kweli hapa? Eh? Maisha yako ya chini haya kweli? Tujipange kwanza. Tukikaa sawa sawa, hao watakuja na utaenjoy vizuri kabisa mke wangu. Sio, umenielewa? Na ndio maana hata kama inapotokea siku zako za hatari, mimi waga ninavaa kondom au ninamwaga nje kwa sababu ya hiyo hiyo. Kwa sababu ya kulinda kitu kama hichi. Muda bado, ukifika watakuja. Sio, umeelewa vizuri mke wangu? Na kama ikitokea ukapata ujauzito pasipo ridhaa yangu mimi, hiyo mimba utamtafuta mtu wa kuimba naye na sio mimi, kwa sababu muda ni bado. Sio, umeelewa?
Kama mama hivyo sawa.
Pole sana kakaangu. Na unajua mwanamke hajawahi kutoshelezwa kwenye uhitaji wake, na ndio maana kwenye kila neno bahati mbaya mwanamke lazima atahusika hapo kwa 100%. Alafu kwa kujua kwamba mwanamke hajakamilika mpaka afanye mistake. Kwa hiyo kwenye hilo naomba tu nikushauri kakaangu, jaribu kutumia busara na sio mabavu. Sijui unanielewa hapo? Alafu pia tambua kwamba sisi wanawake hatuna kitu kujutia kabla, huwa tunajutia baada ya kutenda. Ndio maana sometimes huwa najiuliza, sijui sisi wanawake tuna nini.
Michogundua wenyewe wanawake mara nyingi hamna akili. Yaani hamna akili, na ndio maana mnakuta mnafanya vitu kwa kutegemea kwamba bahati mbaya. Yaani mna akili za kuishi tu na sio akili za maisha. Sio, umeelewa vizuri? Ndio iko hivyo.
Mwanangu, baba. Samani, samani kidogo. Naomba njoo. Mbona kuna toka umetokea kule unaongea peke yako? Shida nini?
Ah, mama nimesawajika mimi na maisha. Unajua mambo ya wanawake yanatisha, mapenzi yana hatari mama. Yaani hayo yote yanifanya hivi wanawake. Wanawake tu baba, kuna wengine. Mimi na mke wangu nyumbani huko. Hapa ninaposema, ninapokuambia sababu ni mtu mzima, sina budi mimi nikusimulie. Mimi mke wangu amenitia mimba. Hapa ninaposema wamenitia mimba na mimba si yangu mimi.
Sasa wewe unaposema kwamba mimba sio ya kwako wewe, wakati mke ni wa kwako wewe, au sio mke huyo?
Mama, mimba si ya kwangu mimi. Maana tushakubaliana mimi na mke wangu tusizae sasa hivi. Lakini nashangaa tu ghafla binivu wameshamvunjia mimba. Na aliyevunjia mimba huyu aliyeka mimba nasikia nshua.
Mshua?
Sijui. Bali nasikia tu nshua nshua, sijui ni refu mfupi mpana wa sijui.
Kuna mshua namjua mimi, ndio huyu huyu namjua mimi, au kuna mshua mwingine?
Ba mama kwa nako wengi. Lakini mshua. Mimi sasa tu nshua. Sasa kama wako wengi kwa watatu wanne mimi sijui. Ndio natafuta. Aliko nshua. Mama nisaidie tafadhali. Basi.
Au ulikuwa umtunzi wewe?
Mama mimi nilikuwa nantunza maana nikamuoa, utantunza nitantunza. Nilikuja goti nimekubali, lakini nshua huyu kwa sifa zake nilivyozipata, nikimpata nshua awe mrefu mpana mfupi, mimi nitadili naye. Yeye kama nshua mimi nitakuwa nshuani. Mtu wangu wala nitamuua mtu. Siku yake nangu na wala panta pano napata kesi.
Sasa mwanangu, kwa sababu tuko barabarani, mimi nakuomba uje nyumbani kwangu, tutakuja kuyazungumza.
Nangu nashukuru. Antantani ntameni ntaulida. Nangu kuyokela.
Ongea basi Kiswahili.
Yaani ntaa gani? Maana sasa nikaja huko wakatangaza kwenye sikiti kutumka mtu na ndevu huko ntaa gani? Mimi sikujui.
Nyumba hii hapo umeiona?
Iya.
Ehe, inaofuata hapo ndio nyumbani kwangu.
Mimi mama nitakuja.
Haya, karibu.
Mimi nitakuja mama, unisaidie. Na kama nshua nikija kukutana uso kwa uso hivi, mimi nitakuwa nshuani.
Au sio mke wako mpaka wenzao wamempa mimba?
Mama na miaka mingi mama. Na usi kama wale wale mama na mimi nikawangu ndoa bana.
Haya, karibu nyumbani. Maskini.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji huyo
ana vituko. Ona sasa anavyofanya